Naitwa Sheikh Sharif Firdausi Al-Qadri, bingwa wa tiba asili. Okay?
The one who is speaking is Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, who is dealing with traditional medicines.
Na leo nahitaji niweze kuzungumza na watu wote waliokuwa na shida na changamoto ya tatizo la nguvu za kiume. Let's go.
Today I want to speak with all the people who have the problems of male productive system problems.
Kwa sababu tatizo la nguvu za kiume limekuwa ni changamoto kubwa sana.
Because the male productive system problem, it will be a big challenge to many people.
Limewapelekea baadhi ya watu ndoa zao kuharibika
It will lead to breaking of marriage
kwa sababu ya ukosefu wa nguvu za kiume.
because of lacking of the sperms.
Umeteseka kwa muda mrefu
You have suffering for a long time.
na tatizo hili la nguvu za kiume,
And this problem,
kwamba huwezi kumpa mwanamke mimba
you can't give a female pregnancy.
au huwezi kulirudia tendo la ndoa zaidi ya mara mbili.
You can't repeat the sexual intercourse 2 times.
Imekuwa ni changamoto kubwa sana kwako wewe,
It has been a big problem
mpaka inakupelekea manii kutotoka, yani manii hayatoki, sperms.
until the sperms does not come out.
Sasa hii ni tiba asili,
This is the traditional medicines.
na nahitaji nikuelekeze usikate tamaa,
I want to instruct you and don't lose hope.
kwa sababu ushatumia dawa nyingi sana.
Because you have been using a lot of medicine.
Umetumia dawa za
You have used medicine of increase
kunenepesha sehemu yako ya siri,
to increase the productive system,
dawa ya kuongeza nguvu za kiume,
to increase sperm,
mpaka imekupelekea yani kwamba huwezi kufanya tendo la ndoa mpaka utumie dawa za nguvu za kiume.
until it has faced you, you can't do a sexual intercourse until you use that medicine.
Sasa hii ni tiba asili,
Now this is a traditional medicine.
na wengi waliotumia wametoa majibu yaliyokuwa mazuri.
A lot of people have been using this and they have give a good output.
Na kuelekeza dawa hii, tizama vizuri
I am instructing you this medicine, look well.
hapa, kama unavyoona kuna mizizi hii hapa, lakini
As you seen here, there are roots.
nitakuelekeza maana yake.
I will instruct you.
Lakini hivi ni vitunguu swaumu,
And here we have garlic.
uviangalie. Lakini pia hapa tunayo tangawizi ya kienyeji, hii hapa tangawizi.
Also we have ginger.
Lakini pia tunazo kashkash star, hii star, hii ni star, do you know star?
Also we have kashkash star.
Hivi star kama unaifahamu.
This is a star.
Lakini pia hapa tunayo karafuu hizi. Hizi ni karafuu ambazo unazoziona hapa.
Also this is a clove.
Lakini pia tunao mdarasini huu hapa kama unavyouona. Lakini pia hii ni mizizi mbalimbali,
And here there are different roots.
nitakuelekeza.
I will instruct you.
Kwa hiyo naomba unisikilize, nahitaji changamoto hii iweze kuisha,
So I want you to listen me so that this problem can finish.
na inawezekana kuisha, inawezekana kuisha.
And it is possible to finish the problem.
Nitafute kwa nambari yangu ya simu hiyo
Call me through my phone number 07 89 36 01 48.
ya 07 89 36 01 48. Hii ni nambari yangu ya WhatsApp.
This is my phone number.
Pale ulipo, popote ulipo, dawa itakufikia.
Where you are, where you are, the medicine will reach you.
06 89 36 01 48.
06 89 36 01 48.
Nambari hii unaiona kwenye skrini yako hapa,
The number is on your screen.
namba hii inayopita, nitumie meseji.
The number which is passing through. Send me a message.
Una changamoto mbalimbali, taweza kukusaidia.
If you have a challenge, we can help you.
Mimi ni dokta wa tiba asili
This is Dr. Sheikh Sharif Firdaus,
na natibu kwa dawa za asili.
and we are treating you through traditional medicine.
Matatizo mbalimbali yanayokabili basi nitafute.
Any problem which is hindering you, call me.
Sasa ndugu mtazamaji, tuende moja kwa moja kuweza kuelekeza dawa hii ambayo tutakuelekeza hatua kwa hatua.
My audience, put your attention and follow the what you are instructing here step by step.
Ndio. Hii ni mizizi inaitwa mizizi ya mtunguja,
These are the root of Mtunguja.
wengine wanaita ndulandula.
Some people are calling it Ndulandula.
Huu ni mzizi mzuri sana, unaweza kupambana na maradhi ya chango,
This is a good root. It can remove different kind of diseases.
unaweza kuondosha maradhi ya ngili, unaweza pia kuondoa henia, Maradhi ya henia, lakini pia unaweza kuondosha maradhi ya bawasili, unaweza kuondosha maradhi ya tumbo kama unavyoona.
It's remove stomach diseases, hemorrhoids, and other kind of diseases.
Yeah. Kwa hiyo huu mzizi ukiutumia kwa ajili ya kuchemsha ukanywa, unaondosha maradhi ya tatizo la henia, kwa sababu wengine wanakosa kuliendea tendo la ndoa kwa sababu ya ngili henia.
Some people cannot do sexual intercourse due to the diseases which are facing through.
Ya henia umekuwa pia ni ugonjwa ambao unapelekea tatizo la nguvu za kiume kukosekana.
Hernia, this is the diseases which lead to the loss of sperm.
Lakini utauchukua huu mzizi wa mtunguja, utachukua vitunguu saumu, utachukua vitunguu saumu viwe vya asili, viwe vidogo.
You will take this root, you will take garlic. There should be traditional garlics.
Yeah. Lakini pia utachukua tangawizi ya asili,
Also, you will take a traditional ginger.
utachukua na hii karafuu, utachukua na hii star
Also, you will take a clove, and you will take a star
au kashkash, utachukua mdalasini huu hapa.
or kashkash.
Mdalasini huu ukishaupata, tizama hapa ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa tuna mizizi ambayo nitakutajia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, na ukaitumie. Hii ni mizizi ambayo unaweza ukaiandika.
I will mention for you this different kind of trees so that you can practice.
Ndani ya mzizi huu kuna mzizi wa mjafali,
And there is a root of Jafari, there is a root of Mkunazi, there is a root of Mkomamanga,
lakini pia kuna mzizi wa mkunazi, kuna mzizi wa mkomamanga, kuna mzizi wa waliogaimba, lakini kuna mzizi wa mti mkuu,
there is a root of Ogaimba, and there is a root of a big tree,
lakini kuna mzizi wa mdindadinda
and there is a root of Mdindadinda,
na kuna mzizi wa mkunja ume.
and there is a root of Mkunja Ume.
Hii ni mizizi maalum kama unavyoitizama mtazamaji.
These are special roots.
Ukichanganya kwa pamoja ukachemsha, utapata dawa hii kama unavyoiona inachemka.
When you mix together and boil it, you will get a medicine as you seen.
Na hii ni dawa kwa ajili ya wale ambao wameteseka kwa muda mrefu dhidi ya tendo la ndoa. Unakosa kuliendea tendo la ndoa, uume unazama, unaingia ndani, unashindwa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara mbili mpaka mara tatu. Umetumia dawa nyingi sana ndugu mtazamaji unayetufuatilia kupitia media yetu pendwa, kupitia media zetu pendwa, kama unavyoona tumekwambia hapa kuna mizizi ya ndulandula, vitunguu saumu, lakini pia tunazo tangawizi, tuna mizizi tumeshakutajia, lakini pia tuna mdalasini huu wa magome, tuna iliki hizi hapa, tuna karafuu, lakini pia tuna star, wengine wanaziita kashkash. Hii ni dawa tunahitaji tukuelekeze hatua kwa hatua. Tatizo la nguvu za kiume bye bye. Tatizo la nguvu za kiume bye bye. Umeteseka kwa muda mrefu, njoo uchukue dawa hii, utanishukuru kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Wengi wanapewa dawa ambazo zina chemical, wanapewa dawa ambazo wanapata afadhali siku mbili siku tatu, alafu tatizo linarudi pale pale. Unashindwa kulendea tendo la ndoa kwa sababu ya maradhi ya ngili, uume umezama, umeingia ndani, korodani moja imevimba au zote. Dawa ni hii hapa bwana, kama unavyoona tunakwenda kuiosha mizizi. Okay, tunaiosha mizizi hapa kama unavyoiona. Hii ni mizizi ya dawa yetu kama unavyoiona. Hii hapa, bismillah, tushaiosha hiyo hapo mizizi ya dawa yetu hii.
As you see, we are going to wash our roots.
Lakini pia mizizi ya ndolandula hii hapa, hii hapa inakoshwa kama unavyoona.
Also, we have the root of Ndulandula, and we are going to wash it as you see.
Hii hapa tayari tushaosha. Baada ya hapa sasa tunaenda kuzikosha tangawizi hizi.
After that, we are going to wash our ginger.
Hizi hapa tangawizi zikikoshwa twatia katika kinu namna hii kwa ajili ya kuzitwanga twanga.
This ginger, when we wash it, we are going to put it to the...
Anza kutwanga, lakini then na vitunguu saumu hivi hapa vinatwangwa na majani yake, vinatwangwa na majani yake vitunguu saumu hivyo kama unavyoviona.
Also, we are going to put garlic.
Twange kwa nguvu vitunguu saumu hivi hapa kama unavyoona hapo.
We are going to grind garlic and ginger as you see in your video.
Kwa hiyo ni dawa nzuri sana kwa ajili ya suluhisho kubwa la nguvu za kiume.
This is a good medicine to the problems who have reproductive system problems.
Twanga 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 twanga. Kwa hiyo jitahidi uweze kuipata dawa hii, na pale popote ulipo utaweza kufikishiwa dawa hii biidhnillah, na utakwenda kuagana na tendo la ndoa,
Ensure that you are going to get this medicine, and where you are, we are going to do delivery, and you are going to solve a problem.
kuliaga tatizo hilo la nguvu za kiume.
Ndugu mtazamaji, kama tunavyoendelea kutwanga, nikupeleke jikoni, nikupeleke jikoni, nikupeleke jikoni, nikupeleke jikoni.
Our audience, as you see, we are going to the kitchen. We are going to the kitchen.
Kama unavyoona hivi, hii unavyoona maji yetu haya hapa tayari yashachemka, maji tayari yashachemka kama unavyoona maji, na jiko letu kama unavyoliona.
As you see, our water have been boiled, and our kitchen, as you see,
Ehe, hakuna chemical ya aina yoyote.
there is no any kind of chemical.
Sisi ni tiba zetu asili, tiba zetu ni asili.
This is a traditional medicine.
Kwa hiyo na tunaweza kulitibu tatizo hili la nguvu za kiume kiasili. Bismillahirrahmanirrahim. Mizizi hiyo hapo tunaiweka humo kama unavyoona, lakini pia tunaweka mizizi ya mti unaitwa ndula ndula, ndula ndula au mtunguja kwa wale waliokuwa Zanzibar.
We are going to put our root inside. Also, we are going to put the roots of Ndulandula or Mtunguja.
Wale waliokuwa Zanzibar wanauita mtunguja. Hii hapo mizizi.
The people of Zanzibar, they call it Mtunguja.
Bismillahirrahmanirrahim. Na kuna dua maalum naisoma kwa sababu wengine tayari wamerogwa, wanaijua na majini mahaba,
And there is a special dua which I'm going to read it, because some people have been cursed. They are faced by magic.
majini wachafu. Kwa hiyo wengine wamerogwa, ndio maana pia tunafanya na dua ndani ya dawa yetu hiyo.
Some people have been cursed, that's why we are going to do a dua here.
Baada ya hapo tutaweka hizi kashkash star
After that, we are going to put kashkash star.
na tutaweka karafuu yetu hapo
Also, we are going to put cloves.
na tutaweka mdarasini wetu.
Also, we are going to put,
Kama unavyoona ndugu mtazamaji, hakuna chemical, hakuna chemical ya aina yoyote, hakuna chemical ya aina yoyote.
as you see in our audience, there is no any kind of chemical which is here. There is no any kind of chemical.
Sisi ni mili yetu ya asili, sisi ni natural body, lazima
We are going to build our natural body.
tule kiasili na tutibiwe kiasili.
We should eat traditionally.
Hapa sasa tunasema tayari kidogo kidogo, kama unavyoona tayari tangawizi yetu hapa, tangawizi tayari tushatwanga na kitunguu saumu tushatwanga.
As you see here, we are grinding our ginger and the garlic.
Na hii haisagwi na mashine,
And this is not grind with the machine.
sababu ukitwanga na mashine mnaharibu.
When you grind with the machine, you are destroying it.
Tunaendelea kutibu kwa asili,
We are going to treat you traditionally.
na mimi ndo bingwa wa tiba asili
And I am among of the people who are treating people traditionally.
na bingwa wa kutibu tatizo la nguvu za kiume, na ni bingwa wa kutibu tatizo la nguvu za kiume,
And I'm good in treating the male reproductive system problems.
tatizo hili la nguvu za kiume, na wengi wamesaidika,
A lot of people have been saved.
wamesaidika wengi wote, na wametoa majibu yaliyokuwa mazuri.
Many people have been saved and they have been giving a good answer.
Haya, kama unavyoona hizi ni tangawizi pamoja na karafuu na karafuu.
As you see, this is a ginger garlic.
Twende hapa sasa, tunaweza kuweka humu. Niletee mwiko hapo. Tayari tunaweka humu. Bismillah.
Now we are going to put it here.
Na kama unavyoona tayari ishaanza kuchemka tayari.
As you seen, it has already boiled.
Hii hapa ishaanza kuchemka. Ishaanza kuchemka dawa yetu hiyo. Itakapokuwa tayari mwisho tutatia asali.
When it is ready, we are going to put honey.
Na kumbuka haitiwi chemical ya aina yoyote.
We are not going to put any kind of chemical.
Kama unavyoona inachemka dawa hapa pasi na kutia chemical ya aina yoyote.
As you see, our medicine is boiled without putting any chemical.
Hii ni dawa ya ukweli na kuomba uweze kuitumia.
This is a true medicine. I beg you, may you use it.
Uagane na tatizo la nguvu za kiume. Uagane na tatizo hilo la kukosa hamu ya tendo la ndoa.
You solve that problem.
Ulitibu kabisa.
You treat the problem which you have.
Dawa yetu hiyo inachemka kama unavyoiona.
Our medicine is boiled as you see.
Dawa yetu kama unavyoiona inachemka hapa, alhamdulillah. Hii dawa yetu hiyo inachemka vizuri.
This is our medicine. It is boiling very well.
Yeah. Nipe jagi na chujio. Ha? Kombe gani tutatumia sasa? Kama unavyoona tayari dawa yetu, kama unavyoona tayari dawa yetu ishakuwa tayari hii.
As you see, our medicine, it is ready now.
Ishakuwa tayari, twende sasa. Dawa yetu hii unavyoiona.
This is ready. As you see, Remember, it has no any chemical of any kind.
Kumbuka Haina kemiko ya aina yoyote. Lile tatizo la nguvu za kiume, kukosa hamu ya tendo la ndoa, umeathirika kwa masturbation.
You have been affected through masturbation.
Ehe, masturbation imekuharibu, hauwezi kutunga mimba, basi dawa ni hii. Unakibamia, uume ni mdogo, tafadhali sana, dawa yangu hii hapa. Naitwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, bingwa wa tiba asili. Nikisema dawa najua dawa. Hii dawa inakwenda kuondosha maumivu ya tumbo, maumivu ya kiuno, maumivu ya mgongo, mwili kukosa hamu ya kula, unakosa choo. Yani dawa inakwenda kuyafungua maradhi yote haya.
This medicine is going to treat you different kind of diseases, waist pain, backbone pain, stomach problems, and etc.
Ikishayatibu utaweza kuliendea tendo la ndoa. Ndiyo. Okay, insha Allah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Nambari ya simu ni hiyo ya 0689360148. Hii ndo dawa yetu ya nguvu za kiume. Hii dawa inafanya vizuri sana.
This is your medicine of the male reproductive system.
Ndiyo hii inapokuwa tayari inatiwa kwenye chupa, tunatia kwenye chupa hii, ikishapoa tunaweka humu.
It functions very well. When it is ready, you are going to pack it as you see.
Kumbuka haina kemiko ya aina yoyote.
Remember that there is no any chemical inside it.
Okay, inshallah.